Jamii ya kimataifa inazidi kujitokeza kukashifu mswada wa wanahabari uliopitishwa na wabunge kunuia kuua uhuru wa vyombo vya habari, hasa baada ya wanaharakati na wanahabari kutiwa nguvuni na polisi kwa kutofautiana na serikali. Marekani kupitia ubalozi wake umeitaka serikali ya Kenya kuzingatia demokrasia kwa kutopitisha mswada huo hatari kwa maendeleo,
The United States is concerned that the media bill passed by Parliament gives excessive power to the government over the media. As passed, the media bill, among other provisions, gives the government authority to close down and dismantle media outlets by declaring a state of emergency or by citing security concerns.
na kuikashifu idara ya polisi kwa kukiuka haki za kibinadamu kwa kuwatia nguvuni wanahabari.
And wearing a T-shirt, there's nothing unlawful about that unless it's advocating hate speech or obscenity or something like that. So wearing a T-shirt that says I'm against the media bill or parliamentarians should be able to pay should have to pay taxes is perfectly legitimate, and people should not be arrested for that.
Msimamo sawia na huo pia umechukuliwa na Ujerumani uliotaja hatua kutaka kukandamiza wanahabari kama hatari mno kwa taifa ambalo kwa sasa halina upinzani rasmi utakaotetea wananchi na kuipa serikali mwelekeo inapokosea.
In a country where you have a grand coalition, like in Kenya, with no opposition, the role of the media is even more important than in other countries, I should say.
Ni msimamo uliochukuliwa kutoka mwanzo na viongozi wa kimataifa. Miaka miwili iliyopita, Rais mteule wa Marekani Barack Obama alisisitiza umuhimu wa vyombo vya habari vilivyo huru wakati alipotembelea shirika la Standard Group.
All the people of Kenya recognize how invaluable press freedom is, and to encourage those who are in government to recognize that although sometimes the press may make us uncomfortable, ultimately they are going to help us do our job better. And that when the heavy hand of the state is imposed on the press, then all of us lose.
Balozi wa Marekani Michael Ranneberger pia mwaka huu alipotembelea aliunga mkono uhuru wa wanahabari. Na hii leo wanaharakati wa haki za kibinadamu wamejitokeza kutaka kuachiliwa mara moja kwa wanaharakati waliotiwa nguvuni hapo jana na kutaka kujiuzulu kwa kamishna wa polisi kwa kile wanachokitaja kama ukiukaji wa uhuru wa wananchi na haki zao.
It is high time the president rethinks the office of the police commissioner. It is probably time that we need a new face in terms of police leadership.
Katika kumshinikiza rais kutotia saini mswada huo, wamesisitiza kuwa vipengee kadhaa katika mswada huo vitaturudisha nyuma kwa kumpa waziri wa usalama wa ndani uhuru wa kuvizima vyombo vya habari, vile vile kuipa tume ya mawasiliano CCK uhuru wa kuamua vipindi na matangazo kwenye vyombo vya habari.
Hii sheria ambayo wabunge walipitisha wiki hii isipitishwe na rais, na iwapo itapitishwa, basi pengine sisi na wananchi tutaungana ili tuone ni njia gani tutatumia ili turudishe demokrasia.
Hata hivyo, kulingana na naibu waziri wa maji Mwangi Kiunjuri, kuna uwezekano kwa mswada huo kurudishwa bungeni na kufanyiwa marekebisho yanayotakikana,
It is not the government that should gag the press. It is the press that should be responsible because they also live in this country. Whatever thing that they air, whatever you cover, can play two roles: to unite the nation or break this nation.
kwani mswada huo ukipitishwa ulivyo unaweza kutumika vibaya na yeyote yule aliye na nia ya kugandamiza uhuru wa wanahabari. Agnes Penda, KTN Leo.